34. Wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuja pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde ya Yezreeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Lakini roho wa Bwana akaja juu yake Gideon. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon. Uhai wa kanisa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini roho yake Bwana ikaja juu ya Gideon. Omba wende pamoja nami kwa dakika chache zilizo mbele yangu, alafu nimwache Bwana afanye kitu mahali hapa. Lakini roho ya Bwana ikaja juu ya Gideon. Neno hili roho ya Bwana ikaja juu ya Gideon linamaanisha maeneo mawili: moja, kuvaa; mbili, kufunika. Neno hili roho ya Bwana ikaja juu ya Gideon lina maana mbili: moja, kuvaa; mbili, kufunika. Na yake roho ya Bwana ikamvaa Gideoni, roho ya Bwana ikamfunika Gideoni. Roho ya Bwana kwa nini ilimvaa? Kwa nini ilimvaa? Za kuweza kukabiliana na adui zake wa Midiani na yale majeshi mengine ambayo yalikuwa yameungana na majeshi ya Wamidiani. Kwa roho ya Bwana ilikuja juu ya Gideoni ili kumsaidia Gideoni, ili kumwezesha Gideoni, ili kumtia nguvu Gideoni, ili afike mahala akaamue juu ya Israeli waliokuwa wamegandamizwa au wamekaliwa na majeshi ya Midiani kwa muda wa miaka 7. Miaka 7 wa Midiani waliwatesa Israeli. Unaposoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaona sababu muhimu, sababu kuu iliyofanya Wamidiani watamalaki katikati ya watu wa Mungu. Biblia inasema Israeli wakamwacha Mungu. Walipomwacha Mungu Israeli, Mungu akaruhusu Wamidiani wawaadhibu wa Israeli, na wakaingia Wamidiani na nguvu zote wakawaadhibu wa Israeli. Sikiliza, ukimwacha Mungu, Mungu ataruhusu Wamidiani wakuharibu na wavamie maisha yako na wakuangamize na kufilisi kila kitu. Maana Wamidiani ni adui katikati ya Israeli. Wamidiani ni watesaji. Wamidiani hawakuwa na jambo jema kwa Waisraeli zaidi ya kuwapiga na kuteka mali zao na kuteka nyara vitu vyao vyote. Biblia inasema wakateka nyara vitu vyao vyote mpaka Waisraeli wakakimbia, wakaanza kuchimba mashimo, mahandaki ili wajifiche humo. Lakini kisa kwa nini Wamidiani wanawaandamia Waisraeli? Ni kwa sababu Israeli walimtenda Mungu dhambi, walimwacha Bwana, wakaingia kuabudu miungu mingine. Mungu hachangamani na miungu mingine. Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye nafasi yake. Ukiruhusu miungu mingine ndani, Mungu hawi pamoja na wewe. Ukiruhusu nafasi ya Mungu ikaliwe na vitu vingine ndani yako, Mungu anakuacha, anajitenga nawe.
2023. Usimpe nafasi shetani ukajitenga na Mungu aliye hai, ukajitenga na uso wa Mungu. Ukijitenga na uso wa Mungu, mwanangu, umekwisha. Dunia kila mahali unapokanyaga imeoza. Dunia kila mahali unapokanyaga ni mitego ya ibilisi. Dunia kila mahali unapokanyaga shetani ametamalaki kufanya kazi zake. Bila Mungu utabaki salama. Salama yangu, salama yako ni kukaa katika uwepo wa Mungu. Salama yako na salama yangu ni kutamani kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na kupiga hatua. Unasema unamjua Mungu alafu bado unapiga makitaimu. Kumjua Mungu ni kupiga hatua, ni kusonga mbele, ni kuyatamani ya mbinguni, ni kuyafikiria mbinguni, ni kuyawaza ya mbinguni Kristo aliko. Ukijua kwamba wewe wamefika mahali wanaangalia msaada kila kona hawauoni, wanafika mahali wanaangalia tumaini hawalioni. Biblia inasema wakakumbuka kwamba tumemwacha Bwana, wakamulilia Bwana na Bwana akashuka kupitia kwa Gideoni. Haleluya! Aliposhuka Mungu, malaika wa Bwana akamkuta Gideoni anapura ngano, anapura shairi. Biblia inasema akamwendea Gideoni, malaika wa Bwana akashuka ili amtumie Gideoni awaokoe wana wa Israeli baada ya Waisraeli kugundua tatizo lao kwamba wamemwacha Bwana. Kuna Mkristo mambo hayaendi, hagundui tatizo, haangalii, hafikirii kwamba hapa kuna nini. Biblia inasema mabaya yanapokujia fikiri. Haleluya! Mabaya yanapokujia fikiri. Tuko pamoja, mwandu nisikilize. Sina muda wa kulala usingizi hapa, nina muda wa kusikia neno la Bwana. Haleluya. Amen. Biblia inasemaje? Walipofikiri wamemwacha Bwana, mstari wa 6 anasema wakamulilia Bwana. Israeli wanakumbuka hayo mateso, hizi shida, hii adha ni kwa sababu tu tumemwacha Bwana, tumejichanganya na miungu mingine. Mungu akatuma mwamuzi aitwaye Gideon ili aende akawaamue Israeli. Mungu amenituma mchana huu leo kama mwamuzi nisimame mbele yako. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, nipe ule mstari wa 33 unaposema, wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde ya Yezreeli ili waendelee kuwashambulia Israeli. Lakini kwa sababu Israeli walimlilia Bwana, wakakumbuka wapi walipoangukia, wakatubu kwa Bwana. Kile kilio kilikuwa kilio cha toba kwamba Mungu tumekosa, Mungu tumekengeuka, Mungu tumekuacha, tumegeukia miungu mingine, turehemu, tusamehe. Mungu alipoiangalia toba yao, ndipo Biblia mstari wa 34 anasema roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni. Haleluya. Roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni ili kumtia nguvu Gideoni, ili kumwezesha Gideoni, ili kumpa nguvu Gideoni za kupambana na adui zake. Haleluya. Adui waliokuwa wameitesa Israeli miaka 7, wale wa Midiani ambao walifika mahala walijinadi kwamba wao sasa wameshawaweza Waisraeli, lakini baada ya toba ya Waisraeli ndipo roho ya Bwana inamjia Gideoni. Natamani roho ya Bwana ikujie mchana huu wa leo. Natamani Roho Mtakatifu akujie mchana huu wa leo. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Haleluya.
Ni Mungu katika nafsi ya tatu, kutoka Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Katika theolojia tunasema Mungu Baba ni muumbaji, Mungu Mwana ni mkombozi, Mungu Roho Mtakatifu ni mtendaji wa kazi zote za Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu Baba ni muumbaji, Mungu Mwana amekuja kukomboa, Mungu Roho Mtakatifu ni mtendaji wa kazi zote za Mungu. Mtendaji wa kazi za Mungu yuko hapa mchana huu wa leo. Mtendaji wa kazi za Mungu yuko hapa. Mtendaji wa kazi ya kuponya yuko hapa. Mtendaji wa kazi ya kuokoa yuko hapa. Mtendaji wa kazi ya kufariji na kuinua yuko hapa. Mtendaji wa kukupigania Roho Mtakatifu yuko hapa. Mtendaji wa kukushindia yuko hapa. Mtendaji ambaye ametumwa ili amfunue Yesu Kristo na wewe upate kumjua zaidi na nafsi yako ipate kumfurahia Yesu aliye hai. Mtendaji Roho Mtakatifu yuko hapa ili amfunue Yesu na mamlaka yake na uweza wake na nguvu zake na jina lake na ushindi wake na haki yake katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Nashukuru Mungu. Nalipokuwa katika mkesha wa maombi mahali hapa, nikiwa na mimina moyo wangu kwa Bwana, Bwana unataka niseme nini mbele ya watu wako? Nipe mwongozo, nipe dira, nini nikiwakilisha mbele ya watu wako. Haleluya. Sijasimama katika madhabahu hii kwa mazoea wala kwa kienyeji. Bwana wa majeshi nimekesha naye hapa, akanipa ujumbe na ufunuo, akasema peleka habari ya nguvu ya uhai wa kanisa kwamba ni Roho Mtakatifu. Hai, hakikisha Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Ndiye atakayekuwezesha 2023, ndiye atakayekuinua 2023, ndiye atakayemfunua Yesu Kristo na miujiza yake na kazi zake kwako 2023, ndiye atakayekuongoza 2023, ndiye atakayekuwa faraja yako, maana ndio kazi zake, ndiye ambaye atakuwa msaada kwako 2023. Yako mambo magumu kwako, yako mambo mazito kwako, yako mambo yasiyo kawaida mbele yako, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu yeye atakushika mkono kwa haki yake, atakuvusha na utamwona Bwana.